Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma kiongozi wetu mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Wapendwa wa TV NURUL QALB, katika bakhti kubwa ambazo tunaenda kuendelea kuzipata ni kuwa na watu waheshimiwa zaidi. Mashallah, wanajitolea ili mradi watu wa TV NURUL QALB waweze kupata faida kwa wingi. Naam, huu hapa mnaomuona hapa baba yangu huyu, siwezi nikasema ni nani isipokuwa mwenyewe aweze kujitambulisha yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya kitu gani. Naam, falyatafaddal Sheikh.
Jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina ni Abdurrahim Ali Bakathir, wengine wanapenda kuniita Ibnul Kathir, ingawaje ndio uko wenyewe. Mimi shughuli zangu ni masuala ya utafiti wa mambo ya Qur'ani, utafiti wa hadithi za Rasulullah, utafiti wa makabila yaliyoko Eastern Central Africa, namna yalivyoingia katika Afrika Mashariki, utafiti wa dini zilivyoingia katika Afrika Mashariki, Uislamu na Ukristo na dini zinginezo, madini ya kiasili. Almuhimu ni mtafiti, ndio shughuli zangu kubwa zaidi, na ni mwana historia na vile vile ni lecturer katika university fulani pale ninapoalikwa. Ni mtu wa kujitegemea, si mtu wa kulipwa mshahara. Kwa hivyo nazunguka East Africa yote, yani Central Africa pamoja na nchi za nje pia nakwenda sometimes huwa naalikwa. Hizo ndio shughuli zangu. Leo alhamdulillah nimekaribishwa na mwanangu huyu ili tutie kipindi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutatia kipindi kizuri chenye kuridhisha na chenye manufaa na faida kwetu sisi watangazaji na kwenu nyinyi watazamaji, ili tunufaike katika mambo ya ulimwengu wetu na akhira yetu. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Naam, shukran shekhe letu. Naam, basi moja kwa moja bila kuwakaza watu wetu, ningependa swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize na ili tuweze kufaidika mimi kwanza na wengineo, ningependa katika utafiti wako ambao umeufanya, ningependa utuambie ni ipi asili kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lako zuri, swali lako lapendeza, na ni swali ambalo naweza kusema baadhi ya mashekhe, si wote, baadhi ya mashekhe wengi wanalizungumzia kwa ufupi ama kuto kulizungumzia kabisa, na ndio iliyosababisha leo Waislamu wengi kabisa, asilimia kubwa hasa katika Afrika Mashariki na ya Kati, hawafahamu historia ya Nabii Muhammad. Wanabaki kumuita Msuudi, wengine wanabaki kutumia jina la ukoo tu, Banu Hashim. Ili mradi ukweli wa mambo haupatikaniwi kama manabii wengine na anbiya waliopita, kama vile Nabii Ibrahimu ukamjua ni Muiraqi, na ukiangalia tena kama Nabii Isa ukajua kwamba ni katika Banu Israil na kina Suleimani. Lakini kwa Nabii Muhammad ukimuuliza mtu, ni heri mchezaji mpira atakwambia asili yake, alikozaliwa, cheo chake, mpaka pale alipofikia, au actor ama actress wa sinema. Yote hayo utayapata kwa urefu sana, lakini kumjua Rasulullah asili yake ni ngumu sana. Lakini kwa nilivyopokea mimi sasa ndio nitakavyoeleza. Na tukumbuke jambo moja, historia ni dhana. Historia yoyote inaandamana na dhana. Kwa hivyo dhana ni jambo halina uhakika 100%. Ukiona nimezungumza kitu labda ukakuta huku ukisikia ama huku kifahamu ama kina pingamizi, usitukulie kuwa ndio makosa. Nenda mbele kaulize, namba zangu nitatoa hapa, nipigie simu nitakufahamisha, ili tuondeshe ule utata wa kuzungumzana barabarani na kwenye vikao. Kwa Muislamu kufanya hivyo ni kosa kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Yaumil Qiyama, mtu mwenye kutukua maneno ya fulani ambaye yuko badala umuulize mwenyewe, unakwenda kumuulizia kwenye vikao na vibarazani, wewe utafufuliwa. Ni sawa sawa na usengenyaji. Kwa hivyo msengenyaji atafufuliwa ndugu yake aliye maiti ambaye kula nyama yake. Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, je, kuna anayeridhika na jambo kama hilo? Kama huridhiki, acha usengenyaji. Uliyemsikia akisema mfuate, umuulize, Lakini usimzungumzie nje ya yeye, itakuwa ni makosa. Naanza bismillahir rahmanir rahim. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asili yake mamake na babake ni wa Yaman, na sasa nitatoa ushuhuda kwamba wao walikuwa ni wa Yaman. Wakati wa Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, baada ya kumgundua Hudhud kwenda kumgundua Balqis, au wengine wanamuita Queen Sheba, kuwa anafanya ibada ya kuabudu jua na vinginevyo. Baada ya mvutano mkubwa, lakini hichi kisa kila mtu akifahamu, sina sababu akikurudishia, ni kisa kila siku kutolewa. Baada ya mvutano mkubwa, Suleimani kutaka Balqis afike pale kwake, na hatima yake alifika, na hatima yake alifunga ndoa naye, na hatima yake alipata naye mtoto mmoja. Lakini mtoto yule hakuweza kukaa naye pale sehemu za Middle East, ilibidi amuhamishe amlete Afrika katika Uhebeshi. Ukoo huo sasa hivi aliyekwenda ni mtoto mmoja, lakini sasa hivi kwa hisabu ya watafiti wamesema wamezalika sasa wako 25,000, watu 25,000 kutokamana na kijana mmoja tu. Na ni ukoo ambao kama vile sisi twajua masharifu baadhi ya watu wengine, maana si wote wanaokubali usharifu. Baadhi ya wale wanaokubali usharifu kwamba ni ukoo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wanasema ule ni ukoo wa kisharifu kutokamana na Suleiman. Kwa hivyo hawaolewi na jamii nyingine, wanaoana wenyewe kwa wenyewe tu wale, na hawatoki kusafiri, na shughuli zao ni biashara na mambo ya ukulima kidogo, lakini hawakuingilia katika mambo ya ufugaji kama Makushets wengine katika Ethiopia. Na ndio baadhi yao walichukuliwa wakahamishwa katika Ethiopia kwenda kupigana vita, kusaidiana na jeshi la Israel katika vita baina ya Israeli na Wafalestinians. Hayo sio tunayoyazungumzia, lakini nimekuweka vizuri tu. Sasa baada ya Suleiman kufunga ndoa na Balqis, na Wayemen walikuwa wakimuita Balqis mama. Kwa hivyo mama yao alivyohamishwa kule sehemu za Middle East, ilibidi Wayemen waanze kuingia katika sehemu za Madina, sehemu za Yerusalem, kwa sababu tawala zote zilikuwa chini ya Suleiman. Ndio nafasi ya kwanza kupatikaniwa Waarabu wa asili wa Kiyemen kwenda kuingia katika mji wa Madina. Sababu mji wa Madina ulikuwa ni mji wa Mayahudi mpaka kipindi cha mwisho kabisa Nabii Muhammad ashafika pale, Mwenyezi Mungu kutoa amri kwamba sasa huu mji hawa Mayahudi watolewe, ubakie katika mji wa uwe katika msimamo wa Kiislamu. Kwa hivyo inaonekaniwa wa Yemen walifika kitambo sana Madina, na ndio pale kizazi cha Nabii Muhammad nacho kikahamia Madina, wakakaa pale miaka mingi. Ndipo babake alipohama akaja Maka kufanya kazi, tafuta riziki. Halafu alipokuwa tayari kuoa, hakuolea Maka, alirudi kwao tena Madina, akaenda akamuoa mama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaja naye Maka. Na hata kifo cha babake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilifia Madina, hajafia Maka. Kwa hivyo moja kwa moja kizazi cha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asili yake ni Myaman, baba na mama. Na ndio maana ilikuwa Rasulullah katika Waarabu wote alikuwa kuwapenda sana wa Yaman na kuwapa sifa kila aina. Hichi ndicho kizazi na asili ya Nabii Muhammad, kwamba ni Myamani aliyehama kutoka Yamani wakahamia Madina kwa sababu ya utawala wa Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Wakawa sasa kule wakawa watastakimu sana. Na ndio pale siku Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda Madina, aliambiwa, wewe hukuja ugenini, umekuja katika mji wako wa mamako na babako, ni mji wa wajomba zako na ami zako.
Ndio maana Mtume aliupenda sana mji wa Madina. Hakuupenda kwa sababu alihamia. Alipenda mji wa Madina kwa sababu ni mji wa asili ya kizazi chake. Alipenda nchi ya Yaman kwa sababu ni asili ya kizazi chake kuliko ni sehemu zote zingine. Alikuwa yuko Madina, yuko Maka kweli, amezaliwa Maka, lakini Rasulullah hakuwa na mapenzi ya Maka. Alikuwa anaishi kama mtu tu wa kawaida na anapenda mji kama mji wa kawaida, lakini hakuwa na huba kubwa na nzito zaidi kama alivyokuwa akipenda Madina. Tukizidisha ushahidi ni kwamba wakati mimi alhamdulillah nimekwenda kwetu Yemen, nimekwenda miji mingi sana ya Yemen, kusini, kaskazini. Wakati naishi Sanaa ambayo ni capital city ya Yemen, jirani yangu palikuwa na mtaa ukiitwa Hafatil Yahudi. Ni mtaa mkubwa, unaishi Mayahudi peke yako. Wako pale Mayahudi au tuseme Banu Israil wako ndani ya Yemen katika huu mtaa wa Hafatil Yahudi, takriban 150,000 idadi yao, na wana misikiti yao, mahekalu, wana mambo yao ya kidini, hawana uhasama na wa Yemen ambao ni Waislamu kabisa. Na mtu asizungumze akasema kuna ikhtilafu na mvutano kati ya Mwarabu na Myahudi au Muisraeli, la, au kati ya Muislamu na Myahudi au na Muisraeli. Haya maneno ni politics tu, ni mambo ya kisiasa. Mtu mwenye matatizo na Myahudi au Muisraeli, tena haswa ni Muisraeli. Myahudi apendana sana na Mfalastina, na Myahudi mwenyewe majuza wanaunga mkono Falastini wapawe haki ya ardhi yao, lakini mwenye matatizo hapa ni Israel. Hapo watu wanashindwa kutofautisha kati ya Myahudi na Muisraeli. Muisraeli dini yake ingine kabisa, mambo yake tofauti, ni mambo ya kizunguzungu tu. Lakini Myahudi bado ana dini ile aliletwa na Nabii Musa pamoja na Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Hawa wakiitwa Jews. Hawa na uhusiano mzuri sana na Banu na wa Palestinians, na wawasaidia sana hata katika maandamano, utawaona wao wako mbele kwa mbele kuwalinda wa Palestinians. Lakini hakuna uhasama kati ya Myahudi na Mwarabu. Uhasama uko kati ya Muisraeli na Mfalastina. Sasa tusitake kutumbukizwa sisi katika hata ukiwasikia wenyewe wa Falastini katika vita vya 67 mpaka 72 walitangazwa akasema hii si jihadi ya dini, this is a politics war. Msihusishe vita vyetu baina sisi na Israel mkaunganisha na dini. Ndipo pale nchi za Kiarabu hawakuhusika tena katika vita baina ya Israel na Waarabu, hawakuhusika tena. Na ndio sasa mpaka sasa hivi wakuta baadhi ya nchi kama Morocco, hapa Qatar, hapa Imarati wamerudisha uhusiano na Israel. Hakuna uhasama. Hizi ni politics za watu wachache ambao hawafahamu historia za dini wala historia za watu jinsi wanavyoishi, na wapata kisingizio kupitisha mambo yao wanaoyataka. Lakini hakuna uhasama kiasi hicho cha kwamba hata watu akawa wataitana makafiri, wataitana watu wa laana hapa, na hakuna kitu kama hicho. Watu warudi katika historia, wafuatilize historia, waache kusikiza maneno ya vibarazani. Huu ni ushahidi kati ya Yaman wa Yamani na Mayahudi na Waisraeli wana uhusiano mzuri kabisa, hawana mvutano. Wenye mvutano ni Wafalestinian na Israel, lakini si Mayahudi. Kwa hivyo kwa kifupi tu, ili tusichukue wakati mrefu, maana maneno mengi yanaondosha ladha ya usikilizaji.
Kabisa.
Maneno mafupi lakini ya kueleweka yanatia hamasa na hamu ya kutaka kusikiza tena. Nafikiri hii klipu utakuwa ukiirudia ukirudia, kwa sababu ni fupi lakini maneno yake ni matamu, utapenda urudie ukirudia. Kwa hiyo tukikutilia ndefu utashindwa kuirudia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Mashallah, shukran sana mzee wangu. Maana mimi kama mimi nilikuwa nikifikiria labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu hapo hapo Saudi, lakini nimepata kubainikiwa na kufafanuliwa asili yake kabisa na Imani na wengine ambao walikuwa hawajui hilo basi wameshalipata, na inshallah kipindi hiki tutakuwa naye baadhi ya maswali tofauti tofauti, na yale ambayo mtakaoyaona mnahitaji kujua kihistoria, historia ya dini ya Kiislamu, basi tuko naye mzee wetu inshallah, tutamwalika kwa mara nyingine tena na atatukujia na aweze kutueleza kile ambacho tutakuwa na hamu nacho insha Allah. Shukran, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.